Naam ndugu yetu, huo ni mfano wa banda la kulishia ng'ombe, na hapo unavyoona hapo ni matumizi tu ya saruji tukamimina hapo chini kama unavyoona, lakini vile vile tukatumia hiyo mirunda au hiyo miti imara sana, ni minene sana. Lakini pia sehemu sasa ya kuweza kulishia ng'ombe, na yani hapa unapoweka chakula cha ng'ombe kama majani, kama matumizi mbalimbali ya pumba, basi ng'ombe anakaa eneo hili hapa. Na hapo hivyo ni vibanda au vichemba hivi. Ni vichemba vimetengenezwa vizuri kabisa kwa ufundi ustadi kabisa kwa kutumia tu saruji na tofali, vikajengwa hapo vikapigwa lipu na niru, basi ikawa hivyo. Lakini vile vile tukaenda tukamimina hapo chini, na hapo chini imetumika matumizi ya hiyo hiyo saruji, lakini kuna kokoto zile ndogo ndogo au kokoto saizi ya kati, sio mimawe makubwa sana yaliyomiminwa hapo chini, kwa sababu banda imara linaonekana kwamba ukitumia hayo mawe madogo madogo uwezekano kuwa imara unakuwa mkubwa zaidi. Kwa hiyo yakamiminwa hapo zege hiyo nzuri kabisa na limekaa vizuri kabisa.
Unahitaji kuwa mtaalamu na mbobezi katika kilimo na ufugaji? Agalus TV ni suluhisho lako. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili usipitwe na chochote. Asante.
Ndugu yetu, na huku nyuma ni muonekano wa mifereji kwa ajili ya kutolea uchafu wa sasa, ile samadi na takataka zingine, basi tunatolea huku. Unaona hii mifereji imenaniwa vizuri, basi kwa pembeni yake hapo nyuma tutatengeneza shimo moja kubwa sana kwa ajili ya hizi takataka zote tutakuwa tunazikusanyia, tutazikusanya hapo nyuma, na kisha basi hiyo ni mbolea nzuri sana kwa ajili ya wakulima. Kwa huu ulikuwa ni mfano wa banda bora la ufugaji wa ng'ombe, na wewe tunaamini kabisa kama mfugaji inaweza kukusaidia kupata ramani kama hii, na unaweza kutengeneza hapo nyumbani kwako. Hili banda inaweza kuchukua ng'ombe hadi zaidi ya 15 mpaka 20. Unaweza kuweka tu kupitia kwenye banda hili. Kuhusu vipimo na vitu vingine, kama unahitaji kufahamu zaidi, basi unaweza ukacomment hapo na sisi tunaweza kukutumia vipimo vyake na vya kusaidia katika kufahamu, na ukamwambia fundi akakusaidia kabisa kutengeneza banda kama hilo.
Kama umependa video hii, tafadhali like, subscribe kisha share na wenzako, bila kusahau kucomment katika Agalus TV, elimu ya kilimo na ufugaji kwa vitendo.